Simon Mkono ni wakili wa serikali mwandamizi, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka. Niko makao makuu, ofisi ndogo ya makao makuu iliyopo Dar es Salaam, lakini pia ni kiongozi wa mashtaka katika Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu iliyoko Dar es Salaam, nafasi ambayo nilianza mwaka 2018 mwezi wa 8. Kimsingi kipindi chote hicho nimekuwa nikiongoza mahakama hiyo kama kiongozi wa mashtaka kama nilivyosema, na mahakama hii makosa makubwa ambayo yanapokelewa ni yale ya uhujumu uchumi na makosa ambayo washtakiwa wamejiingiza katika utendaji makosa ambayo kwa kuyaangalia na kwa kusoma majalada husika na kufanya maamuzi yanaonekana ni makosa makubwa, na kimsingi mengi yanakuwa yamekiuka sheria ya uhujumu uchumi, sheria ya kuzuia utakatishaji fedha haramu, lakini pia tuna makosa yanayohusiana na nyara za serikali ambayo yako mengi, na kesi kimsingi za namna hiyo katika mahakama yetu pia ziko nyingi, na makosa haya mengi pia yanakuwa yanakiuka sheria ya uhujumu uchumi, na ndio maana yanaletwa katika mahakama yetu kama makosa ya uhujumu uchumi. Lakini tunasema makosa makubwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kwa sababu ni yale makosa ambayo kwa namna moja au nyingine unakuta yamefanyika katika zaidi kwenye wilaya zaidi ya moja, na ndio maana unakuta yanaletwa katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Lakini pia tuna makosa ya mauaji na pia kuna makosa ya ugaidi ambayo yapo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Tunapoongelea makosa ya ugaidi yanapoletwa katika mahakama ile inakuwa ni makosa ya aina tofauti, lakini kwa maana ya kuyaita kwa jina tunasema makosa ya ugaidi kwa Kiswahili rahisi. Na kesi za madawa ya kulevya pia zipo, na nyingi unakuta zimejikita kwenye mwisho wa siku kwenye utakatishaji fedha haramu, na ndio maana unakuta tunayaita makosa ya uhujumu uchumi, lakini yanaweza yasiwe na utakatishaji fedha haramu, lakini kwa maana ya utendekaji wa kosa lenyewe, mfano makosa ya dawa za kulevya, sheria ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2016 iliainisha makosa mengi ya kwamba yatakuwa makosa ya hujumu uchumi pindi itakapothibitishwa baada ya upelelezi kufanyika. Sheria ilikuja ikabadilishwa na kuainisha makosa mengi, na ndio maana makosa mengi ya namna hiyo yamekuja yakawa na ile hali kusema kwamba ni makosa ya hujumu uchumi. Kuhusiana na ushirikiano na wadau, wadau tunashirikiana nao vizuri sana, na wadau naowazungumzia hapa ni pamoja na polisi, kuna TAKUKURU, kuna magereza ambao ndio kimsingi wana watunza mahabusu mbalimbali ambao wanakuwa wamefikishwa katika mahakama yetu. Lakini pia wadau wengine ni uhamiaji. Kuna wadau wengine ambao kesi zao ziko katika mahakama yetu ambao ni NSSF kwa mfano, ni kati ya wadau ambao kesi zipo pale. WCA kwa maana ya Workers Compensation Fund ni kati ya wadau pia ambao kesi zao zinaletwa katika mahakama yetu. Kimsingi ushirikiano ni mkubwa. Napozungumzia polisi, swala la upelelezi, wamekuwa wakitekeleza maelekezo yetu vizuri pale ambapo tunawaelekeza kwamba mashauri fulani yameletwa, lakini tunaona kuna upelelezi zaidi unahitajika kwenye maeneo kadhaa. Kwa hiyo tunapowarejeshea wanakuwa wanashirikiana na sisi vizuri. Hata TAKUKURU pia napoongelea TAKUKURU, kesi nyingi ambazo wanazichunguza pia huwa zinaletwa kwa maana zile ambazo zinakiuka kifungu cha 15 cha sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini pia yale makosa ambayo yanahitaji kibali cha mkurugenzi wa mashtaka ili yaweze kusajiliwa katika mahakama ni kati ya makosa ambayo yanaletwa, na mengi ambayo yanakuwa na kibali cha mkurugenzi wa mashtaka ya upelelezi wake unakuwa umekamilika. Kwa hiyo unakuta yanasikilizwa moja kwa moja, na tunashirikiana nao vizuri, kwa maana Baadhi ya waendesha mashtaka wako pale ambao wanashiriki moja kwa moja kwenye kuendesha mashauri haya. Kwa upande wa magereza tunashirikiana nao vizuri, kwa maana ya pengine hata ukaguzi tunaofanya na hata tunapohitaji mahabusu pale ambapo kuna jambo linahitajika kufanyika mahakamani, kwa mfano mashauri ambayo yanamalizika kwa utaratibu wa maridhiano, wanakuwa wana mwitikio mzuri na kwa namna kubwa ushirikiano na kutekeleza maelekezo yetu pale ambapo tunawaelekeza jambo fulani na hata kuomba jambo fulani kupitia mahakama, tunakuwa tunashirikiana nao vizuri. Changamoto pengine nyingine ni baadhi ya mashauri upelelezi wake kuchukua muda mrefu, hasa yale ambayo ni ya uhujumu uchumi, lakini tunajitahidi kushirikiana vizuri na wadau wetu pale ambapo tunawaelekeza hasa polisi kukamilisha maeneo mbalimbali ya kiupelelezi ili waweze kuyakamilisha mapema. Kwa kifupi, kwenye changamoto naweza nikaongelea hizo. Na wito kwa jamii kimsingi ni kutojihusisha na uhalifu. Na sema hivyo kwa sababu mara nyingi tunasema uhalifu haulipi, na ukijihusisha katika swala la uhalifu na kufanya uhalifu kwa minajili ya kujilipa, basi mkono wa sheria utakuangukia na mwisho wa siku utajikuta uko mahakamani na utakabiliana na kesi yako. Tumekuwa na moto Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwamba swala la usalama na amani ni kipaumbele. Kwa hiyo wito ni kutojihusisha katika uhalifu, lakini pale ambapo wanajamii wanaona kwamba kuna uhalifu unataka kutendeka, wajitahidi kutoa taarifa kwa vyombo husika mapema ili hatua ziweze kuchukuliwa haraka na vyombo husika na pasiweze kuwepo na uhalifu wa aina yoyote. Na namna hiyo ama kwa kufanya hivyo kutasaidia jamii yetu kuwa tulivu na kutokuwa ya pengine kuwa na hofu ama kuishi kwa hofu na kutokana na vitendo pengine vya kiuhalifu ambavyo vinaweza kuwa vinafanyika. Lakini pia mtizamo wa wadau kuhusiana na namna ambavyo utenganishwaji wa upelelezi na uendeshwaji wa mashtaka ulivyofanyika na ambavyo inafanyika sasa hivi. Kwa maana sasa hivi kinachofanyika, kuna vyombo pelelezi, lakini pia Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa kiasi kikubwa inahusika kwenye uendeshaji wa mashauri, lakini pia kuongoza mashauri haya kwa maana ya kuelekeza upande wa upelelezi ni kitu gani wakifanya. Kwa kiasi kikubwa wadau wanafurahia jambo hili kwa sababu limesaidia kuepuka mambo mbalimbali yaliyokuwepo kipindi cha nyuma, hasa ubambikizwaji wa kesi na kesi kutosonga mbele kwa maana ya mrundikano wa kesi ambazo hazina msingi, kwa sababu inapoletwa kwa mkurugenzi wa mashtaka shauri husika kwa maana ya kusomwa ili kuona kama lina mashiko, linasomwa vizuri na kutolewa maamuzi. Kama halina mashiko, halina mashiko na linarudishwa aidha kwa upelelezi zaidi ama kufungwa kabisa, tofauti na ilivyokuwa kipindi cha nyuma, kwa sababu nakuta chombo hicho hicho kinapeleleza na chombo hicho hicho kinakwenda kushtaki. Kwa hiyo hali ya uonevu ilikuwa ni kubwa, tofauti na ambavyo ipo sasa hivi. Ule uchujaji wa mashauri yenye msingi na ambayo inatakiwa kufikishwa mahakamani ni mkubwa sana na unafanyika kwa weledi, kwa sababu wanaofanya kazi hiyo ni mawakili wa serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka kwa maelekezo ya mkurugenzi wa mashtaka ambaye kimsingi na kikatiba ndio msimamizi na wa mashtaka na mashtaka nchi nzima. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa imesaidia na wadau wanashukuru sana kwenye eneo hilo.